Karibu sana katika kipindi chako cha fitness kinachoongozwa na mtaalamu wa afya ya michezo mwenye mambo makubwa manne. Ni professional sport nutritionist, ni certified fitness instructor, ni certified personal trainer pamoja certified strength training and therapist. Mada ya leo itakuwa afya ya akili. Kaa nami katika kipindi hiki ili niweze kukuhabarisha mengi zaidi kuhusiana na afya ya akili. Kwa nini afya ya akili? Tumeona katika kipindi kifupi watu wamekuwa na mawazo mengi, kesi za kujiua zimekuwa ni nyingi, kesi za kusababisha ajali zimekuwa ni nyingi, maumivu, tafrani, watu kunywa pombe imekuwa ni wengi zaidi, depression imekuwa ikiwatesa watu wengi pamoja na stress, bila kusahau hisia ya anxiety ambayo inapelekea jamii kuwa katika taharuki na matatizo ya akili, ambayo hii inaweza kupelekea mtu kuwa na mental disorder, yani matatizo ya akili ambayo yamevuka katika zile stage mbili na kwenda katika hali ya kutaka matibabu ya kukaa hospitali. Tumezoea kusikia stress, lakini kitaalamu tunazo hisia kuu za aina tatu. Kutajwa hisia ya kwanza ni stress. Stress ni hisia gani? Stress ni ile hisia ambayo mtu anakuwa na mawazo na kulitafakari jambo katika mapana yake kwamba atafanyaje, atatokaje, anaokokaje, yani anaishije. Hii hali ikimtawala mtu kwa kipindi kirefu inasababisha mtu kuwa na stress. Ndani yake anaingia katika dimbwi la stress, dimbwi ambalo litaweza kumsababisha aweze kujitenga, aweze kuwa mbali na jamii na pia kuweza kujihusisha katika tabia ambazo hakuwahi kuwa nazo. Hii ni hisia ya kwanza ambayo inaitwa stress. Hisia ya pili ya akili inaitwa anxiety. Anxiety yani ni hali fulani ya mtu kuwa na uoga wa ndani. Mtu anakuwa na hali ya uoga katika kuyafikiria mambo au mawazo ambayo yuko nayo, inamwingia uoga ambao unatawala katika maisha yake. Uoga huu unakuwa ndio maisha yake, yani anakuwa ni mtu mwenye kujinyongea sana na kukaa katika giza kwa muda mrefu na kuwa na wasiwasi kila mara katika kila hali anayokuwa nayo. Hii kitaalamu ni hisia inayoitwa anxiety. Imekuwa ikiwatesa watu wengi sana na imekuwa ikitafutiwa matibabu katika namna nyingi ili kuweza kumsababisha mtu aweze kurudi katika hali ya kawaida. Ni hisia ambayo inaweza kumsababisha mtu kuchukua maamuzi magumu ambayo utaweza kushangaa ni jinsi gani anaweza kuyafanya. Na hisia ya aina tatu inaitwa depression. Depression maana yake hii ni ile hali kitaalamu tunaita sonona. Sonona ni hali gani? Sonona ni ile hali mtu anakuwa na mawazo, anawaza kitu fulani, anawaza kitu fulani, anawaza kitu fulani, njia za kutatua tatizo hilo anakuwa anazo, lakini uoga unamtawala na mawazo yanazidi atakapotaka kuiendea njia hiyo ya kutatua jambo hilo. Maana yake ndiyo depression au sonona. Maana yake unakuwa na mawazo, njia unazifahamu, lakini unawaza madhara yatakayotokea baada ya kuchukua hatua za kutatua tatizo hilo. Hiyo ndiyo inaitwa depression. Kwa hivyo kitaalamu katika therapist tunazo hisia za aina tatu katika akili ya mwanadamu. Hisia ya kwanza inaitwa stress. Hisia ya pili inaitwa anxiety. Hisia ya tatu inaitwa depression. Nini nakushauri kama mtaalam therapist? Hapa naongea kama therapist, sio tena sport nutritionist. Hapana, hapa naongea kama certified therapist. Hapa nakushauri nini? Nakushauri mambo makubwa manne ambayo haya ukiyafanya basi yatakupa nafuu na utaweza kutoka katika hizi hali tatu ambazo ni kemikali kubwa sana kusumbua akili, ambazo zinaweza kukupa madhara makubwa katika afya yako, ikiwemo kupata matatizo ya akili, ikiwemo kupata matatizo ya moyo na ikiwemo kupata matatizo ya wasiwasi ambayo hukuwahi kuwa nayo. Jambo la kwanza la kufanya katika kutatua changamoto hizi, kuyaendea katika hisia hizi zote za aina tatu, ni kuweza kuongea na watu ambao wamekuzidi, kutaka ushauri kwa watu ambao unaona unahisi wanaweza kwa kushauri. Hii ni hali ya kwanza ya kuweza kutatua changamoto hizi tatu za hisia. Swali la kwanza ni kuweza kutaka ushauri kwa watu ambao unaweza kukaa kuwasikiliza. Na swala la pili ni kurudi katika njia ya imani yako, yani kurudi katika njia ya imani yako. Mkumbuke Mungu wako katika namna yako unayoweza, ili aweze kukusaidia kukuondoa katika hizi hofu za hisia tatu ambazo zinaweza kuharibu maisha yako na kioo chako kwa kutazama hisia hizo tatu. Na swala la tatu ni kuweza kujichanganya na watu katika kuanzisha Tajamala mpya za kimaisha, yani unaweza kuanza biashara mpya au unaweza kuanza case study au kusoma masomo mapya. Unaweza ukaanza hobby mpya, let's say ulikuwa uangalie michezo ukaanza kuangalia michezo, au ukaanza aina mpya ya training, maana yake ukaanza kwenda gym, ukaanza kucheza mpira, ukaanza kucheza basketball, ukajichanganya na watu na jamii ya watu mpya, ambayo hii itakusababisha wewe kuweza kupunguza asilimia fulani za yale mawazo unayoyawaza na akili yako kuweza kuchangamka, kunoleka kabisa katika mazingira mapya. Na swala la nne ambalo litakaloweza kukusaidia kuweza kuondokana na hizi hisia za aina tatu tofauti ni wewe kufanya meditation. Nini meditation? Maana yake kwa kawaida ya Kiswahili ni hali ya kukaa na kutoa mawazo au kutoa changamoto za kichwa chako na kuziweka katika mazingira ambayo zinaweza zikatatulika. Maana yake ni kufanya meditation. Mada ya leo ilikuwa ni afya ya akili, na nikiongoza mada hii ni Certified Therapist, mtaalam wa masuala ya afya pamoja na misuli ya akili. Hizi ni njia kuu nne ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kuondokamana na changamoto hii ya afya ya akili ambayo usipoiangalia katika kipindi kirefu inaweza kukupa madhara makubwa ya aina tatu. Ni yapi haya madhara? Madhara ya kwanza, unaweza kupata matatizo ya akili. Matatizo gani ya akili? Yako matatizo mengi ya akili ikiwemo hasira nyingi. Usipoangalia hisia hizi tatu, moja katika madhara ya akili utakayoweza kuyapata, utakuwa ni mtu ambaye una short temper, ni mtu ambaye una burst, yani kitu kidogo pa, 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 moto unawaka. Hii ni moja ya athari ya kuto kuchukua tahadhari katika hisia hizi za aina tatu. Na jambo la pili, unaweza kuwa ni mtu ambaye una mawazo sana, yani unasononeka sana, ambaye unaweza kuona kila kitu kinachofanyika basi wewe ulikuwa hustahiki kukipata. Yani unakuwa ni mtu ambaye unajikatia tamaa. Hii ni hisia aina ya pili. Na jambo la tatu ambalo linaweza kukupata usipokuwa na kuchukua tahadhari katika jambo hili, unaweza ukapata matatizo ya moyo, ambalo hili linaweza likakupelekea katika depression ya upande wa pili sasa, ambayo hiyo ni depression sasa ya misuli. Maana yake tunasema hypertension. Hypertension maana yake unaweza ukatengeneza madhara katika misuli yako na mishipa yako ya damu ambayo yanaweza kukuletea wewe matatizo ya moyo au matatizo ya mfumo wa fahamu, na mwisho wa siku ukajikuta unaingia katika vipengele vya stroke, ambapo hapa unaweza ukajikuta unapata stroke bila kutarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulimbikiza hisia hizi za aina tatu, stress, anxiety pamoja na depression, bila kuzitatulia au bila kuzitafutia namna ya kuzitatua ili uweze kuondokamana nazo. Hizi ni hisia ambazo kitaalamu hazitaondoka, lakini zinaweza kumezwa na hisia zingine. Kwa nini? Ubongo una sehemu kubwa tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inayotawala yale matendo ya hiari, kuna sehemu ya pili ambayo inayotawala yale matendo yasiyo ya hiari, na kuna sehemu inayotawala yale matendo ambayo ni ya emergency au ya dharura. Sasa ikiwa unasumbuliwa sana na hali ya stress, anxiety pamoja na depression, maana yake ni kwamba ile sehemu kuu ya mbele ambayo inayotawala maeneo makubwa ya furaha yako ndiyo inayotawaliwa na mawazo uliyokuwa nayo. Kwa hivyo, kwa kupunguza hisia na kemikali kutokana na shughuli unazozifanya na yale mambo unayopitia yanayosababisha kuongeza mawazo yako, kwa kuanza zile taratibu nne nilizokutajia, basi utajikuta haya mawazo na hizi hisia zinapungua na kusababisha wewe akili yako iweze kunourish, akili yako iweze kuangaza, kuingia katika kipengele ambacho kitakusababisha uweze kuwa huru na mtu usiyekuwa na mawazo. Kipindi hewani kilikuwa ni Afya ya Akili, kikiongozwa na wako mtaalamu Certified Therapist. Leo nikiongea kama therapist, lakini wakati huo huo ni mtaalamu wa afya ya michezo, lishe pamoja na mazoezi, yani professional sport nutritionist, lakini wakati huo huo ni professional certified strength training post operative client. Nikisema post operative, maana yake ni kwa wale watu ambao wamepata changamoto za ajali, walivunjika mguu, walivunjika magoti, wana aina fulani ya madhaifu katika viungo ambao wanahitaji utaalamu katika kufanyiwa mazoezi ili wasiweze kupata madhara zaidi. Kaa nami katika vipindi vingine ili niweze kukuhabarisha mengi zaidi kuhusiana na masuala ya afya. Kitaalamu tunasema afya bora na kipato imara.